Siku iliyokuwa ikingojewa kwa hamu na gamu na sio tu Boniface bali pia washirika wa kanisa kwa ujumla, hatimaye iliwadia. Ni sikukuu ya harusi ya Boniface ambaye ni kiateka wa kanisa, ambayo kwa muda mrefu sasa imekuwa ikitangazwa na hayawi hayawi huwa. Tarehe 16 mwezi Januari mwaka 2021 itakuwa siku ambayo Boniface hatawahi sahau kamwe. Shughuli za kawaida za kanisa ziliweza kuharakishwa, kama kwa mfano uchambuzi wa lesoni ambao kwa kawaida huisha mwendo wa saa 4:30, lakini mara hii uchambuzi huu uliisha mwendo wa saa 4 barabara. Kanisa lilijaa hadi pomoni kushuhudia ndoa takatifu kati ya Boniface na Quinta. Na basi mwendo wa saa 4 hivi bibi harusi aliwasili katika majengo ya kanisa.
Atoke nje tafadhali.
Pindi tu baada ya mahubiri ya kutamatisha siku 10 za maombi, shughuli za kushikanisha harusi takatifu zilianza. Pasta alifanya makaribisho kwa upande wote, upande wa msichana na wa mwanaume, wote wakitoka Homa Bay County.
Sasa inaitwa Nyiwende wa Nyiwende omosre.
Nyiwende. Ah, ndio hiyo. Now they are, wow. But after this, you make sure you sanitize. Hallelujah. Okay, this one is a serious one. Okay, thank you very much. Wazazi mnaweza kuja sehemu hii.
Hii sio mara ya kwanza harusi kama hii kufanyika katika kanisa hili, lakini hii ya leo ni spesheli kwa kuwa imeshikanishwa na ubatizo. Na kwa vile ni ndoa iliyofanyika siku ya Sabato, haikuhitaji vitu vingi vya kufanywa. Boniface kwa harusi ya mchungaji alisongea na kumkagua mpenziwe kuona iwapo kweli ndiye ambaye alitaraji kufunga pingu za maisha naye.
Wow. Is that the Quinta you wanted? Bwana asifiwe.
Na baada ya kuhakikishia waumini na wote waliohudhuria kuwa huyu ndiye msichana ambaye muda si muda atakuwa mke halali wa harusi, basi mchungaji aliingia kwa hatua nyingine muhimu, kwa kulisha kiapo. Kwa kulisha kiapo cha kuhakikisha kuwa kwa mabaya, kwa mazuri, familia hii haitengani, na ima kifo tu ndicho kiwe cha kuwatenganisha. Kisha pasta akatangaza kwa urasmi kuwa sasa wawili hawa ni mume na mke.
Now declare that Boniface Otieno and Quinta Auma are husband and wife.
Hatua nyingine muhimu iliwadia, hatua ya kutia sahihi hati ya ndoa, kwa kizungu akiita marriage certificate. Kitendo hiki kilifanywa na bibi harusi, bwana harusi, best couple, kisha pasta akawa ndio kumaliza. Wanakwaya nao hawakuacha nyuma, waliwabariki na wimbo mtamu wa ndoa. Wenyewe husema ndoa si ndoa bila chakula. Basi wakati wa mankuli ulifika, washiriki pamoja na wageni walishiriki chakula.
Mama amepata chakula, usikae bila kula, tumeandaa chakula cha kutosha.
Na hatimaye ndoa haitokamilika kama bila zawadi kochokocho kutoka ima kwa familia, marafiki na hata kanisa yenyewe.
Akina mama wako wapi? Akina mama. Asante sana, wamama wanajiandaa. Quinta, tunakukaribisha sana kwa kanisa, ujoin wamama.